Kwa mimi, kwa muono wangu, huu ni muono wangu, wamepata hasara sana wakina Ibra, wamepata hasara kubwa, na wanaweza kusema faida ni kujitangaza, lakini pia unatakiwa ujitangaze ukiwa na mafanikio, kimafanikio, sio kwa kudhalilika kama vile show wanakuwa watu 7, 8, 16 au so bana. If that is not good. DiamondPlatnumz yuko Marekani na ya kesho nadhani anaenda Dubai kwa ajili ya kuperform. So amefanya show, anajaza watu, wanajaa, wale huwa wanaenda kutafuta mtu anakaa ukumbini mwisho kabisa, eti hapa ndo hajajaza. Sasa huwezi kujaza mpaka upasue ukumbi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana BABALEVO, inakuaje?
Ndio. Safi.
Mara kadhaa unatuita na kila kitu kinakuwa viko vizuri sana. Niendelee kupa hongera, nyota yako inazidi kung'aa sana.
Safi, na hata leo umekuja posho ni mlima Mike Israel. Kwa hiyo msio na shaka.
Sawa, mimi nina maswali mawili lakini ni nje ya betting. Swali langu la kwanza ni kuhusiana na safari ya Ibra kurejea Tanzania kutokea nchini Marekani. Wewe ni mtu wa kwanza kupost hiyo taarifa kwamba wanarudi mmoja mmoja.
Yeah.
Comment zilikuwa nyingi sana. Lakini pia swali langu la pili ni kuhusiana na clip aliyoitoa jana DiamondPlatnumz akisema kwamba watu watoe muziki mzuri ili wakina Marekani wajaze kwenye show zao. Maneno yalikuwa mengi sana. Tunataka tusikie comment yako kuhusiana na clip ya DiamondPlatnumz, lakini pia tuhusiane na safari ya Ibra nchini Marekani to Tanzania.
Kwa mimi, kwa muono wangu, huu ni muono wangu, wamepata hasara sana wakina Ibra, wamepata hasara kubwa, na wanaweza kusema faida ni kujitangaza, lakini pia unatakiwa ujitangaze ukiwa na mafanikio, kimafanikio, sio kwa kudhalilika kama vile show wanakuwa watu 7, 8, 16 au so bana. If that is not good. DiamondPlatnumz yuko Marekani na ya kesho nadhani anaenda Dubai kwa ajili ya kuperform. So amefanya show, anajaza watu, wanajaa, wale huwa wanaenda kutafuta mtu anakaa ukumbini mwisho kabisa, eti hapa ndo hajajaza. Sasa huwezi kujaza mpaka upasue ukumbi. Lakini kiuhalisia Diamond alichokizungumza yuko sahihi kwamba watoe ngoma kwanza zikamate nchi ndio mwende mkafanye show kwa ajili ya kutangaza nchi. Sema wazi kabisa kwamba bila nyie mimi siwezi kusogea, mimi siwezi kwenda, au sio bana? Leo hii umeona tuna sign kuwa ambassador wa Pigabet, ambao Pigabet kiuhalisia kabisa nitatoa sifa zake hapa na mtaenda kupambanisha na kampuni zingine, mtaona utofauti. Sifa ya kwanza ya Pigabet, ya kwanza kabisa ambayo iko tofauti na makampuni mengine, Pigabet una uwezo wa kubeti kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 10. Yaani mkeka mmoja unaweza ukaweka shilingi milioni 10, you can put 10 million in one bet. Do you understand? Kwa shilingi moja unaweza ukashinda mpaka milioni 500. Ni wewe mkeka wako umeweka mkeka mrefu kiasi gani, na hela unazoshinda, kwa sababu na hii iko tofauti na kampuni zingine. Kampuni zingine ukishinda milioni 100 kukulipa ina maana ni heka heka. Umeona bana? Mpaka uanze kutoa milioni 3 3, milioni 2 2, milioni 5 5, lakini kwa Pigabet ni tofauti. Pigabet wana ushirikiano au ni zao kutoka katika kasino mbili Tanzania ambazo ndizo kubwa kuliko kasino zote Tanzania, Le Grand Casino na Palm Beach Casino. Kwa hiyo wewe ukishinda leo hii shilingi milioni 500 Pigabet, hauna haja ya kusumbuka kupata hela zako. Unaenda kasino, wanakutolea kasino cash, au kama unataka kuingiziwa kwenye account wanaingiza kwenye account, au kama unataka kuingiziwa kwenye simu yako unaingiziwa kwenye simu yako. Ni wewe vile ambavyo unataka, lakini unachukua fedha yako yote cash. Ni tofauti na kampuni zingine. Mimi nabeti sana, hamna mtu ambaye hajui katika nchi hii kama BABALEVO ndio namba 1 kwa kubeti.
Mikeka. Nimeshawahi kushinda fedha nikiwa niko Kigoma, nimeshinda fedha ndogo tu milioni 16, lakini hiyo kampuni ilinizungusha hiyo hela mpaka miezi miwili ikaisha. Inanilipa mara milioni 2, wananivizia ni hela zangu ziendelee kubaki kwenye akaunti ili niweze kuzicheza tena niliwe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni tofauti sana na Pigabet. Pigabet ukiwini hela zako, ukiona ni chache unaweza kuziwithdraw mwenyewe kupitia simu yako ukaingiza kwenye mtandao, kwa sababu mitandao yote tunafanya nao kazi. Lakini ukiona ni hela nyingi, unaweza kwenda straight Palm Beach, au so Pigabet Palm Beach au Pigabet Rio Grande, and then unaweza ukapewa fedha yako yote. Lakini kingine sasa ambacho ni tofauti na makampuni mengine, Pigabet wana poker online. Kwa wale ambao wanacheza poka wanajua mchezo wa poka. Una uwezo wa kucheza poka ukiwa huko nyumbani kwako, kitandani kwako, unacheza poka kupitia laptop au kupitia simu yako online. Na nikwambie tu wazi, kujisajili katika poka ni bure, it's free, na una uwezo wa kushinda mpaka milioni 10. Unaingia kwenye tournament, unapambana na watu wengine, washikaji wengine ambao wako sehemu mbalimbali, au sio bwana, wazungu, Wahindi, wabongo wenzako. Ukiwashinda unaingia kwenye finali, unaweza kushinda mpaka milioni 10 free, au sio bwana? Hiyo inaitwa Pigabet Poker, iko online ndani ya Pigabet, hiyo iko katika ndani ya Pigabet. Lakini kingine ndani ya Pigabet kuna slot machine online slot machine. Una uwezo wa kucheza slot machine ukiwa uko nyumbani kwako, hauna haja ya kwenda kujicholesha kwenda kwenye makasino na nini watoto wakakuona. Ukiwa uko nyumbani unaweza ukacheza slot machine, unaweza ukacheza live roulette, live three card, live tie poker ukiwa uko nyumbani. Mwanaelewa vizuri? So ni tofauti na makampuni mengine ambayo mwisho wa siku mara mtandao unacheza, mara umeweka hela hazieleweki, hela zako zinaliwa ovyo ovyo. Pigabet hilo halipo, na mambo mengi zaidi, kwa sababu mimi ni ambassador wao. Kila wiki tutakuwa tunawaelezea jinsi ambavyo mambo yanaendelea ndani ya Pigabet. Lakini lingine ambalo ni kubwa kuliko yote, Pigabet wana kitu kinaitwa odds booster. Wana boost odds. Kwa mfano, kama kampuni zingine, Manchester anacheza na Arsenal, Manchester labda amewekewa odds ya 2. Ukija kwenye Pigabet unakuta imeboostiwa, sio 2 tena, unaweza kukuta 2.5 mpaka 3. Tuna boost, tunaongezea, yani tofauti na makampuni mengine. Lakini kingine, ukishinda hela zako uka withdraw ni very faster. Yaani uki withdraw tu pap, hapo hapo na message inalia kwenye simu yako kwamba hela yako imeingia kwenye simu. Hao wanaitwa Pigabet. Kingine kikubwa, Pigabet wana kitu kinaitwa cash out. Unaweza kama umebeti mikeka, timu ni 9, timu 7 zimeshamaliza, imebakia timu 2. Unaona kabisa hizi timu 2 zinaenda kuniuia mkeka wangu. Au sababu labda mkeka ulikuwa unaleta return milioni 10. Pigabet wanakupa cash out, wanakuletea milioni 6 pale. Bwana, unachukua milioni 6 au unasubiria hizo mbili zingine zimalize ili uchukue 10 pamoja. So ni kazi kwako wewe, either u cash out au uachie usubirie mpaka mwisho and then uchukue hela zako zote. Hawa wanaitwa Pigabet. Kuna mambo mengi ndani ya Pigabet, na kwa sababu nipo mimi msemaji ya balozi, nitakuwa nayasema kila wiki, every week tutakuwa tunaongea, tunakutana, mtakuwa naona kwenye page zetu. Na kwa sasa nachowashauri, follow page ya Pigabet TZ kwenye Instagram au page yangu ya official BABALEVO, utakuta link kwenye bio ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenda kujisajili na Pigabet. Na kumbuka, ukijisajili kupitia link yangu ambayo iko kwenye bio yangu, moja kwa moja Pigabet watakupa shilingi 2000 ya bure, sawa, na watakupa nafasi ya kuweza kuspin, kucheza slot machine michezo 12 free. Naomba nirudie hapo. Tunaweka link kwenye bio Instagram, follow Pigabet TZ au official BABALEVO ambayo ina blue tick, Au blue.chawa siwezi kujiacha blue chawa blue.chawa, ambako tumeweka link pale ya Pigabet. Ukijisajili kupitia hiyo link utapata free shilingi 2000, lakini pia utapata free spin 12 katika slot machine ambazo ziko online on Pigabet. So hawa ndio Pigabet, ni watu wana fedha nyingi. Nimesaini fungu refu hela nilizosaini ni malundo, na namshukuru sana ndugu yangu DiamondPlatnumz kwa sababu yeye ana kampuni yake, lakini nilienda nikamuonesha mkataba wa Pigabet, nikamwambia mzee, unasemaje mzigo huu na nyankula au utanilipa wewe kwenye hiyo kampuni yako? Akasema kwa kweli ndugu yangu, hiyo nyankula hakuna namna. So that is so, hawa ndio Pigabet, fungu lipo la kutosha, tunao mzigo wa kutosha, ni kazi kwako wewe kuweza kusukuma mikeka kupitia Pigabet. So kama kuna mtu yote ana swali lolote, maana na majibu ya maswali yenu yote mlionayo, kwa nitoe fursa sasa kwenu kwa mtu yote ambaye ana swali au kuna kitu kilichote nimesahau. Nimemaliza. Kwa mtu yeyote ambaye ana swali lolote tuweze kujibu.
Bwana Baba Levo, inakuaje?
Ndio. Safi.
Mara kadhaa unapita na kila kitu kinakuwa kiko vizuri sana, niendelee kupa hongera, nyota yako inazidi kung'aa sana.
Safi, na hata leo mmekuja posho ni mlima. Mike Israel. Kwa hiyo msio na shaka.
Sawa, mimi nina maswali mawili lakini ni nje ya betting. Swali langu la kwanza ni kuhusiana na safari ya Ibra kurejea Tanzania kutokea nchini Marekani. Wewe ni mtu wa kwanza kupost hiyo taarifa kwamba wanarudi mmoja mmoja.
Yeah.
Comment zilikuwa nyingi sana. Lakini pia swali langu la pili ni kuhusiana na clip aliyoitoa jana DiamondPlatnumz akisema kwamba watu watoe muziki mzuri ili wakina Marekani wajaze kwenye show zao. Maneno yalikuwa mengi sana. Tunataka tusikie comment yako kuhusiana na clip ya DiamondPlatnumz, lakini pia tuhusiane na safari ya Ibra nchini Marekani to Tanzania.
Kwa mimi kwa muono wangu, huu ni muono wangu. Kwa mimi kwa muono wangu, huu ni muono wangu. Wamepata hasara sana wakina Ibra. Wamepata hasara kubwa. Na wanaweza kusema faida ni kujitangaza, lakini pia unatakiwa ujitangaze ukiwa na mafanikio, kimafanikio, sio kwa kudhalilika kama vile show wanakuwa watu 7, 8, 16 au so bana. If that is not good. DiamondPlatnumz yuko Marekani na ya kesho nadhani anaenda Dubai kwa ajili ya kuperform. So amefanya show, anajaza watu, wanajaa, wale huwa wanaenda kutafuta mtu anakaa ukumbini mwisho kabisa, eti hapa ndo hajajaza. Sasa huwezi kujaza mpaka upasue ukumbi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.